Jamii imezongwa na matatizo mbalimbali. Ndugu yangu anasema maneno haya, jamii imezongwa na matatizo mbalimbali. Nini tunapaswa kufanya? Tunapaswa kufanya Waislamu au watu? Manake watu ndo waliozongwa.
Waislamu na watu kwa ujumla.
Watu kwa jumla. Watu kwa jumla wanachotakiwa kufanya, Allah huwa anayaleta yale matatizo kuwazonga ili wamkumbuke, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, matatizo yote, uharibifu wote nchi kavu na baharini unakuja kutokana na watu mambo wanayoyafanya kwa mikono yao. Na lau kama watu Allah angewaachia kila wanayoyafanya yatudhuru, kila tunayoyafanya yatudhuru, tungekuwa tumekwisha. Kwa sababu Allah pia anatuzindua, anasema kama angewaadhibu watu, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, kama Allah angewaadhibu watu kwa kila wanalofanya, wasingekuwa wamebakia hata mmoja anatembea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tabia yake yafu an kathir, anaachia vitu vingi, anafumbia macho. Sasa kwenye hili la matatizo hili, watu husababisha kwa mikono yao. Allah anaacha baadhi, anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ameacha machache ili kuwaonjesha matatizo kwa yale walioyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi watu, wakarudi kwa Allah wakatambua makosa yao. Kwa hiyo lengo nini cha kufanya kama ulivyouliza ni kumkumbuka Allah, tukarudi kwamba tumekosea, ya Rabbi tusamee, tulitakiwa tufanye hivi kwako, tumeacha, ndio maana tuna shida leo hii, tunalalamika kila kitu hivi hivi hivi, lakini tunasahau kwamba yuko msimamizi wa mambo, naye anataka tufanye nini, naye ndiye Allah. Turudi kwake, shida zitaondoka.